Kama mimi patron wa Vihiga nataka kumkashifu sana Bwana Gavana Ottichilo kwa matendo ambao anafanya katika maneno ya kuajiri watu katika Vihiga County. Miaka 5 imeisha, Waislamu hawajakuwa ndani ya hii county. Miaka 5 ambao zimeisha, watu Waislamu hatuna letu katika hii county.
Majina yangu ni Ahmad Lijodi, ni treasurer wa CIPK katika kaunti ya Vihiga. Ottichilo kwa miaka zote ambazo ameziongoza ni kama ametenga Waislamu, kwa sababu mara ya kwanza tulidhani ni kwamba amesahau, lakini imetokea tena mara ya pili, licha ya kwamba alikuwa ameahidi kwamba atapatia nafasi Waislamu, lakini tunaona kwamba hajatekeleza bado. Katika regime yake hakukuwa na CEO yote Muislamu, hatukuwa na CEC yote Muislamu, hatukuwa na director yote Muislamu. Tena Ottichilo amerudia hayo hayo. Si hayo tu, pia vikundi vya Kiislamu vikiapply mchango wote katika county government huwa hawazingatiwi, hawapewi chochote. Sasa sisi tuna condemn utawala wa Ottichilo, tunasema kwamba Ottichilo lazima afahamu Waislamu wako katika kaunti hii na tunatoa ushuru wetu, tunachangia mambo mengi ya kiutawala na kimaoni, lakini yeye ni kama hatuoni. Kuna jamii ya Kiislamu ya Waluhya, kuna jamii ya Kiislamu ya Kisomali, kuna jamii ya Kiislamu ya Kihindi Vihiga hii. Sote tunatengeneza karibu 8% ya population ya Vihiga. Kwa hivyo sisi ni miongoni mwa minority na katiba inatambua minority. Kwa hivyo mimi nasema naunga mkono maneno ya patron wa Vihiga Bwana Idi Baraka Lwoya. Lazima Ottichilo afahamu kwamba sisi pia tunahitaji kula, tunahitaji kusomesha watoto wetu, na haya yote yanatokana kama tutakuwa tunafanya kazi katika kaunti hii. Hakuna haja ya kutubagua kwa misingi ya imani, kwa sababu sisi ni watoto wa Kimaragoli, sisi ni watoto wa Kinyore, sisi ni watoto wa Kikisa, sisi ni watoto wa Kiterik ndani ya Vihiga hii. Kwa hivyo hayo ndio maoni yangu kwa sasa.
Nataka kuambia Waislamu wote katika Vihiga County, tunataka kufanya maandamano ama tushtaki Ottichilo kwa kutukosa kutupatia kazi katika hii county, kwa maana hii county ni county yetu na sisi ndio tumempigia kura, amefaulu, amepita, amekuwa ndio gavana tena mara ya pili. Na hata kama mtu hakukupigia kura na umepita kura, sasa wewe unaweza kuenda kwa maneno mengine ambayo haifanyiki katika hii kaunti. Sisi tunashindwa kwamba gavana anajua kwamba Uislamu wako ndani ya hii kaunti.